Ni wakati wa somo la Kiingereza katika darasa la kwanza shule hii ya msingi ya Obambo katika kaunti ya Siaya. Tunakutana na mjane Mariana Ololo mwenye umri wa miaka 78 anayeamini kuwa elimu ni bahari pana isiyo na mwisho. Na jitihada zake hazikosi kupongezwa na wenzake licha ya kuwa pengo baina yao ni pana. Na wakati wa mapumziko unapofika, utampata akichangamkia kwata na wanafunzi wenzake. Hata hivyo, anabainisha wazi nia yake ya kufika shuleni.
Nakuja nasome. Mimi hapana pata kitu kidogo kata Kiswahili, kata Kisungu.
Maneno yaliyolingana na kulandana na yale ya mwalimu wake mkuu Joseph Mulo.
She want to know how to read and write, simply because she is very instrumental in the village. Many a times she's being elected to chair welfare groups, but because she cannot write, she get a lot of challenges.
Alijiunga na skuli hii ya Obambo muhula huu wa pili, na mwalimu wake Beatrice Akinyi anasema kuwa ajuza huyu ana kiu cha kusoma.
Tukiwa na yeye anaweza beba mikono aseme ni nyumba ni nini, lakini sasa kuziandika hapo ndio kuna shida, lakini tukifundisha anashika vitu.
Changamoto za joho la masomo hazimuone imani, lakini hili halimfishi moyo.
Nataka shule, nasikia. Mimi hapana sijui kata Kiswahili, Kiswahili kidogo kidogo. Naandika kitu, hapana, hapana jua.
Baada ya kukamilisha masomo yake ya siku, anarejea nyumbani na kujumuika na jamaa zake ambao wanaunga mkono kurudi kwake shuleni.
Akikaa nyumbani anakuwa bored, lakini wakati alikuja shuleni alipata wenzake ambapo anasoma nayo kama wajukuu wake, wanampatia company, anaweza kuongelesha, anaweza kupiga story.
Kisa cha Mariana Ololo kinapopiga makasia katika malimwengu ya elimu, itakumbukwa kwamba si mara moja visa kama hivi vimetukia na kutokea hasa katika kaunti hii ya Siaya, ambapo akina Bikizee wana hamu sana ya kujua Kiingereza.
Jimmy, please.
Mariana anaunga mkono usemi usemao kuwa elimu ni silaha ya kipekee inayoweza kubadilisha ulimwengu. Victor Wetende, Citizen Nipashe.